Uhuru Kenyatta. Kisumu Sirare Road, Uhuru Kenyatta. Twende Kisumu International Airport. Uhuru amepamba almost 300 million. Then ng'ombe anatuambia ati oh, mimi na support serikali ya Kenya Kwanza. Pesa imeenda wapi? Wamefanya nini? Mimi nihesabu vitu Uhuru Kenyatta amefanya na pesa ambayo ni mkopo. Amekopa inaonekana inahesabika. Angalia basi bypass zote ziko. Kata si Uhuru Kenyatta, SGR zipo. Why William Ruto anakopa, anatuambia kwamba ati yeye anatenga, nimetenga bilioni, ninajenga soko, utapiga simu bure, utaingia internet bure, unafanya kazi internet. Hakuna hadithi na mambo ya Bunwasi. Nataka kuambia wananchi, msikubali kudanganywa. Kikuyu mjipange, tuko nyumba yenu na hapo hapo tuko. Lazima tutengeneze Kenya pamoja na jamii ya Wakikuyu. So mtu ambaye anadhani kwamba atatumika kwa mambo ya vurugu kwa mtu, my friend, sahau. Nasema na bado narudia ya kwamba 2027 tutakuwa na rais mpya, uongozi mpya, tawala mpya na nchi mpya na mwendo mpya, kwa sababu tumejua ni nani aliye mamlaka na tumejua na wakina nani wako katika mwenye mamlaka. Hawana haja na sisi, wako na haja na tumbo zao, wako na haja na mali zao, na wako na haja na kaunti zao zikuwe nono, wakati Mkenya anakonda kama sindano. Chaguzi yu haja, lazima turekebishe taifa la Kenya bila uoga na bila kuhusiwa mtu wote uoga. So lazima tuseme wazi. Jambo la mwisho nikimalizia, nataka niambie watu wa Kandara constituency, kuna kijana mmoja, kijana mchapakazi ambalo ni kijana ambaye ni mjenzi. Nataka niwaambie wana Kandara, uchaguzi inakuja 2027, tuchague Paul Kimani Mbuthia, ya kwamba kama unataka maendeleo lazima tulete vijana barubaru, vijana ambao wanastahili kuleta mageuzi, sio vijana ambao wako na njaa, watu ambao wamejipanga. Paul Kimani Mbuthia ni kijana mchanga, ni kijana barubaru, kijana ambaye ako na ajenda ya kuamua wana Kandara constituency, si ule mzee anafuata Ruto wakati Kandara haina barabara, wakati Kandara haina hospitali. Yeye kazi yake ni kupigia Kenya Kwanza makofi. Tunataka vijana Gen Z kama Paul Kimani Mbuthia, kijana ambaye anajitolea kukwamua vijana na kusaidia vijana wenzako Kandara. Wana Kandara, ninasema kwamba msimame chini ama nyuma ama kando ya Mheshimiwa Paul Kimani Mbuthia, mbunge mtarajia Kandara constituency. Na hapa hakuna mtu anahusia uoga na hakuna mtu atatuchanganya. We as youth tumejipanga. Youth ndiye anakuwa agent, youth ndio wako na kura, youth ndio wanataka kazi na youth ndio wanafanya mambo ya digital. So lazima tulete kiongozi kama Paul Kimani Mbuthia, kiongozi ambaye ni digital, kiongozi ambaye ni kijana, kiongozi ambaye ni Gen Z ambaye anajua mambo ambayo yanafaa kufanywa katika kwenye Kandara constituency mwaka 2007 katika Murang'a County. Jambo la mwisho, Kasipul Kabondo. Nataka niambie watu wa Kasipul ya kwamba tuko pia na kijana Wycliffe Opiyo. Woje puonj. Kabondo Kasipul lazima tulete kiongozi ambaye anafanya kazi. Mambo ambayo sisi Luo Nyanza ndio unapata mbunge anakuwa 15 years. Mbunge amekuwa 20 years but hakuna kitu anafanya. Ukuuliza hivyo bara, ni nini umetufanyia hizi miaka zote? Hakuna. Hizi miaka zote umepea ticket na ODM, umepea hakuna. Lazima tusimame na vijana wenzetu kama Wycliffe Opiyo Wuod Japuonj, kijana mdogo. Tunataka 2027 tupambane. Kama ni ODM tunapambana ndani ya ODM. Na kama hapo hapo tunapambana, lazima tubadilishe uongozi wa Kasipul, Kabondo Kasipul, kwa sababu tunataka uongozi wa Kabondo Kasipul iangalie mambo ya insecurity. Watu wamesoma, hawana kazi, barabara ni mbovu, rough road. Badala mbunge aende lobby kwa national government, yeye anasema anatumikia chama, yeye anasema anatumikia sijui mambo ya nani. My friend, 2027 lazima tulete vijana barubaru kama Wycliffe Opiyo, Wuod Japuonj, vijana ambao wanataka constituency zao ipigwe lami. Tunataka kuona shule kama zile ya nini ya Ndindi Nyoro, ile ya Kiharu. So Wuod Japuonj Wycliffe Opiyo ndio mtu ambaye anaweza kufanya tuone zile misingi ya miundo msingi ambayo imejengwa Ndindi Nyoro. Ako na capacity na yeye ni msomi, yeye ni mwalimu na ametoka katika kwenye background ya elimu. So lazima tulete watu ambao wanafahamu ya kwamba elimu ni bora na miundo msingi ni bora kwa wananchi. Watu wa Kabondo Kasipul, hivyo bara mama umekula ya kutosha. Tunataka kuleta kijana ambaye ni mwenzetu ambaye anatupigania kama vijana. Asanteni sana, Mungu awabariki.